Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Naitwa Muhiddin Ahmad Khamis, ukitaka unaweza ukaniita profesa, ndio mwenyekiti wa taasisi ya Ahlusunna wal Jamaa. Tumeondoka na mahujaji wetu jumla ni 166 tarehe 14 na leo tarehe ngapi leo? Tunaingia Zanzibar kurejea tarehe 9 leo. Tumechukua kama siku 24 katika ibada yetu ya hija katika uwanja wa Jida tulioteremkia, alafu tukaanza moja moja kufanya umra na tukenda zetu Mina, baadaye tukenda Arafa, Muzdalifa, Jamrati na kukamilisha mwisho tawafu al-ifadha na tawafu al-wadaa. Ibada ilikuwa nzuri, hali ya joto ilikuwa ni kubwa, lakini alhamdulillah katika utaratibu wao wa Saudi kila sehemu ameweka viyoyozi kiasi vya kusaidia. Ukipita juani basi utakuwa unapata joto linalopanda, lakini ukibakia nyumbani au msikitini inakuwa hali ni nzuri. Kwa hiyo tumefanya ibada hiyo pasi na matatizo yote katika taasisi yetu. Tumepata taarifa wenzetu wawili wa Tanzania wameondoka duniani, majina yanatambulikanwa. Kwetu sisi tulikuwa na wagonjwa waliokuwa kidogo hali zao moja wawili si nzuri, lakini hata wakati wa kurejea leo tumerejea nao salama. Tulienda pia mpaka Madina na ziara mbalimbali tumefanya. Kwa mfano katika Maka tumekwenda Jabal Thaur, Jabal Hira na kuzunguka katika Mina, Arafa, halafu pia kumzuru mke wa Mtume Bi Khadija binti Khuwailid na waliozikwa nao pale. Tukaenda tukaona pia Masjidi Jin, tukaenda pia sehemu ambayo Mtume amezaliwa. Sehemu zote hizi za ziara kwa Maka tumefanya, lakini Madina ndio tumemalizia, hali ya kwamba tushachoka, tumesikia raha tulipoanza kuzunguka zunguka katika ziara kama Uhud, Masjidi Kuba, tumekwenda Masjidi Qiblataini, sab'atu masajid, kadhalika vile vile na ile ziara za mbali kama tulivyokwenda Taif tulipokuweko Maka, basi huku tumeenda Badri mwendo wa kama masaa 2 na kuona sehemu ambao wamepigana Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya Badri. Na hata mwisho tena tukaelezana historia ya pale pale misikiti ya karibu kama vile msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na midogo midogo, Masjidi Ali, Masjidi Abubakar, Masjidi Ghamama, Masjidi Sena Omar. Pia tumeenda kuoneshana sehemu ambayo utawala ule ulipo Mtume alipofariki watu walipogombana katika Saqifatu Bani Saida, maanswari ambao walitaka wao wachukue uongozi, lakini wakaambiwa thania thnaini dhuma fil ghar idh yakulu li sahibi la tahzan inna Allah maana. Wakaambiwa na sana Abubakar ndo alikuwa akitangulizwa, kwa hiyo huyu ndio yeye awe ni kiongozi baada ya kuondoka Mtume Muhammad, kwani mwenyewe Mtume alikuwa akisema muru Abubakar an yusalli binnas, mwamrisheni Abubakar asalishe watu. Alhamdulillah, tumemaliza hayo na safari tumepata golden opportunity, fursatun dhahabia. Watu wetu katika taasisi ya Ahlusunna Aljamaa wamepata fursa kwenda katika raudha. Wanasema wenyewe wanasikia raha la asiri, wamesalia hapo kusalia maiti na raka walizopewa siku hizi inakuwa very difficult to get that portion of place, inakuwa uzito kuipata sehemu hizo. Basi ala kulli hali tumerejea salama na ndege imeruka kutoka Madina saa 8 usiku, saa 12 tumeteremka hapa. Hivi sasa ndio mahujaji wetu wanatafuta kila mizigo yake arejee nyumbani. Watu wako nje teli wamekuja kuwapokea, na bahati nzuri kwa Saudia Airline inatoka moja kwa moja kutoka Madina mpaka hapa, na maji yetu ya Zamzam yanakuwa yanatangulizwa kwanza, kwa sababu lile ndege linakuwa linakuja tupu, si kwamba huyu inakuja kuchukua mahujaji. Na hivi sasa sisi mizigo juu ya kwamba tumepewa kilo 23 23 kwa piece mbili ambao 46, ilikuwa tunapata fursa wakati mwingine mtu hata ziada kuongeza kama tulivyojionea. Mradi leo ni siku ya furaha, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Allahumma nas'aluka bimakkata almukarrama walmadinatu almunawwara wa natawassal bimasjidi nabii, masjidi Kuba, masjidi الشريف النبي صلى الله عليه وسلم، ونتواصل بجبل أحد، جبل حراء، جبل ثور، ونتواصل بأماكن مقدسة، عرفات، منى، مزدلفة، جمرات، أن تقضي حوائجنا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين وأهل كلمتك إلى يوم الدين، واختم لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجا مبرورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور وسعيا مشكورا. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa shukran lakum.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala khairil bariyat wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ayuha alikhwa almushahidun. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa kabisa kutuweza kutuwafikisha katika siku yetu ya leo hii ya tarehe 9 kuweza kurejea na mahujaji wetu wa Ahli Sunna wal Jamaa lilhaji wal Umra, ikiwa mahujaji wote 166. Hii ni taufiki kubwa sana kuweza kutekeleza ibada ya umra pamoja na ya hija, vile vile na kumzuru Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam katika mji mtakatifu wa Madina. Haya yote tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia amali hizo ambazo tumezifanya katika ibada hizo insha Allahu Taala katika miji hiyo mitakatifu. Kusema la ukweli ni jambo la faraja kabisa kabisa, na tunatarajia yale manufaa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuahidi kwa mahujaji, kwa maana alhajju mabruru laysa lahu jazau illa aljanna, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi assalatu wasalam kwamba hija ambayo yenye kubalika, ambayo kwamba haina mashaka, haina ubaya, basi haina malipo yote isipokuwa malipo yake ni peponi kabisa. Kwa hiyo na sisi tunatarajia hilo inshallah, lakini si hivyo tu, pia katika fadhila zake Mtume alayhi salatu wasalam akasema vile vile man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, yule ambaye atakaye kwenda kufanya ibada ya hija asifanye maneno machafu wala vitendo, asiseme maneno machafu wala kufanya vitendo vichafu, basi atarejea kama ile siku ambayo amezaliwa na mama yake. Kusema la ukweli, ibada ya hija ina manufaa makubwa sana. Hivi sasa mashallah, mahujaji wote wamefurahi kabisa, na vile vile wamerejea hapa, lakini wakawa tayari wana neema kubwa sana Mungu amewafikisha, kwa maana moja kwa moja Mtume anasema yustaghfirul haji wa liman istaghfara lahu. Katika jumla ya neema anayopata mahujaji vile vile Mungu anawasamehe madhambi yao, lakini hata dua zao vile vile wale wanaoombea basi vile vile wanakuwa na samehewa makosa yao. Kwa hiyo na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki hiyo na atupe husnul khatima kuendeleza amali njema katika kutekeleza ibada zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu naitwa Haji Hassan Haji maarufu Machochoki. Wakati tumerudi safari leo ya kutoka mwanzo, tulianza Maka, baadaye tukaja Madina kwa sababu ya ziara tu. Safari ilikuwa nzuri kwa kiasi fulani, ingawa naweza kusema kwamba unawapa vijana wito kwamba bora waende wangali vijana, kwa sababu mimi nimekwenda ngali mzee, lakini pengine mzee nayejiweza kidogo, lakini mmeona kule baadhi ya wazee ambao walikuweko katika hija wanavyopata tabu manake. Kwa hivyo bora vijana wajitayarishe, uende ufanye safari, uende mapema. Ukenda mzee tabu ipo kidogo, kwa sababu kwa mfano hali ya hewa ya Madina hivi sasa imegeuka kiasi kwamba wengi ambao tulikuwa nao pamoja wengi wameshikwa na vifua na nini, wengine wamefika mpaka kukohoa damu, sio kwa hali ya hewa ile ya pale. Maka kule kulikuwa haijambo kidogo hali ya hewa, lakini hapa Madina hivi sasa kuko wenyewe wanasema kwamba hata kama kafa mnyama hivi na nini basi haozi, sio? Unaona, na kweli haozi kwa jua lilivyokuwa kali. Lakini safari zimekuwa nzuri, tumekwenda salama, tumerudi salama, mahoteli wametupokea uzuri, viongozi wetu kwa mfano wa Sunna Aljamaa wameakti uzuri sana katika kutufata dini zao. Kwa hivyo bado na viongozi au wito wangu, ingawa pengine wa upendeleo, lakini wengi ambao watataka kwenda hija hivi sasa basi wasisahau Sunna Aljamaa, ni kwamba huko unafanyiwa mambo mazuri kweli kweli mpaka unamaliza, ingawa sijui na vikundi vingine vipi, lakini hicho kwa uhakika kwamba kiko salama. Asanteni.